Labda tutajitahidi kubadili matokeo ambayo tuliopoteza kwa jana.
Sawa sawa, kwa hiyo tutarajie mazuri kwenye kundi lenu na kupata pointi nzuri na mmejipanga vizuri. Sawa, tukizungumzia swala la mechi ya jana, unazungumzia nini kilifanyika au nini kifanyike zaidi ili tuongeze ubora, kwa sababu mmedraw na mlikuwa mmetangulia kuscore na wakapata goli kipindi cha pili ili kufanya suruhu. Sasa unazungumziaje suruhu ya jana na nini kilisababisha?
Au kwa upande wa Yanga, kwa sababu walipopata ile goli kipindi cha pili, na tukizungumzia kwanza upande wa kipindi cha kwanza, kwa sababu tulionyesha madhaifu sana, kwa sababu mpira ulikuwa wale jamaa walikuwa wameenda kwa sababu ya kulinda, sio kufunga, kupata matokeo kwa wao, ili walitaka watu kwale kwao ili wakije kwetu kufanyaje, ili wabadili matokeo. Lakini jana tumeingia kipindi cha pili, tumeonyesha kwamba tunauweza mpira, tuliumiliki mpira na tukabadili matokeo kwa wakati wa dakika zile ambazo kwa huyu Fiston Kalala Mayele kupata ile goli la kwanza. Tunarudi kwenye upande wa kuzembe kwa mabeki. Kwa hiyo kuna ule uzembe ulitokea pale kwa sababu ya mabeki wakuwa na kwa unajua kwamba sababu walijua kwamba kuna tuseme kwa upande wa mabeki walionyesha kwamba tayari tumeshamaliza muda umeisha, lakini zile kushaninga pale kawa limetokea, mimi sikuelewa kwamba limepatikana ile goli.
Sawa sawa, huyo ni Kevin anazungumzia baadhi ya mechi na ugumu wa mechi hizo. Nikija upande wa pili, huyu ni bwana Ramazan. Vipi, nini tutarajie bwana Ramazan katika mechi zilizobaki dhidi ya timu yenu Young in Africa?
Matarajio kwa mechi zilizobaki ni matokeo kupata, au kuna matokeo matatu: kupata, kukosa au kupoteza kabisa.
Kwa tutarajie mazuri zaidi katika kundi lenu,
kupata pointi 3.
Sawa sawa, hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Young African. Tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri. Mimi ni Ismail Ismail kutoka channel yetu ya Shagilly Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube yetu.